Naomba nijibu maswali. Swali la usalama wa chakula limeulizwa kwa different dimension, na kuna wamehusisha swala la maoni ya Dr. Janabi. Nadhani Dr. Janabi anaongea professionally, kwa hiyo naomba nisicomment, sina mamlaka ya kusema chochote juu ya kile anachokisema. Lakini sisi kwenye upande wa Wizara ya Kilimo tunapotafsiri swala la usalama wa chakula tunaangalia mambo yafuatayo. La kwanza ni upatikanaji. Je, hicho chakula kinapatikana ama hakipatikani? Tunaangalia uwezo wa watu kukinunua. Kinaweza kikapatikana, lakini watu wakawa hawana uwezo wa kukinunua. Lakini cha tatu tunakiangalia kile chakula kwenye swala la je, huyo mwananchi anaweza kukipata hicho chakula kinachohitajika katika kutengeneza mlo kamili, lakini na ubora wa hicho chakula kinachoenda sokoni. Kwa sisi kwetu hiyo ndio tafsiri na mtazamo wa dhana ya food security, usalama wa chakula. Sasa mikataba hii ambayo tumesign MOU na serikali, yani government to government, kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Norway. Na MOU yetu hii tuliosign, haya makubaliano, ni kutengeneza utaratibu. Kama mnavyofahamu, wadau wa maendeleo huwa wanaleta fedha kwenye shughuli zinazohusu sekta ya kilimo. Bahati mbaya sana tumekuwa na changamoto, baadhi ya wadau wakileta fedha zinapokuja kwenye nchi yetu zinaenda kufanya shughuli ambazo hazigusi wala kutatua matatizo ya wakulima. Yaani fedha nyingi unakuta zinaishia warsha, semina, yani anaitwa Huseni, katibu mkuu Wizara ya Kilimo, naibu katibu mkuu, maprofesa wa vyuo vikuu, tunapewa semina ya kupanda mchicha. Sasa kama wizara tuliamua kuongea na wadau wa maendeleo na kuwaambia kwamba kuna government priorities ambazo ni lazima mnapoleta fedha za maendeleo ziende kutatua changamoto za msingi za sekta ya kilimo. Sasa ili muweze kufikia huko ni lazima muwe mna utaratibu unaowaongoza. Kwa mimi nitumie nafasi hii kuishukuru sana serikali ya Norway, imekubali kusign MOU ambayo itatuguide kwa kipindi cha miaka 5. Fedha zao za maendeleo za kusaidia sekta za kilimo zitaelekezwa katika maeneo ambayo serikali inaamini kwamba haya ni maeneo ya msingi. La pili, tumesign makubaliano na grant ndogo ya kama bilioni 2 kutoka taasisi ya utafiti ya serikali ya Norway ikiisaidia taasisi ya utafiti ya kilimo ya Tanzania TARI. Na eneo la msingi ambalo fedha hizi zitaenda ni kwenye swala la kupima afya ya udongo. Taifa letu kwa muda mrefu tumekuwa tukihamasisha wakulima tumia mbolea. Lakini ni aina gani ya mbolea? Nyinyi waandishi leo ukienda kijijini kule utasikia mtu anasema DAP.